السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء وإمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم. صدق الله العظيم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wahusia enyi ndugu zangu, pamoja na kujihusia nafsi yangu kuhusu jambo kubwa kabisa la taqwa Allah. Tumcheni Allahu tabaraka wa taala haki ya kumcha, ndiyo tuweze kufaulu kesho siku ya Kiyama mbele ya Allahu subhanahu wa taala. Ndugu zangu Waislamu, sheria ya dini yetu ambayo tumeijua sheria hiyo kupitia ulimi wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati mtume anapotusomea Qur'ani, ndiyo yuwatujulisha sheria ya Mwenyezi Mungu, na wakati anapotufafanulia Qur'ani kwa maneno yake, ndipo anapotufundisha sheria ya Mwenyezi Mungu. Sasa sheria hii ambayo tumeijua kupitia ulimi wa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam ni sheria ambayo imekusanya kila upande. Ukienda upande wa ibada utaona sheria imeingia upande huo. Ukienda upande wa muamala utaona sheria imeingia upande huo. Ukienda katika kila upande, malezi, biashara ambazo ndio muamala na kadhalika, utakuta hakuna upande ambao sheria yetu haikuingia upande huo. Mpaka Muislamu anapokwenda kujisaidia haja, anapokwenda Baitul Khala, sheria pia imeingia upande huo. Ingia vipi, toka vipi, ukiwa ndani usifanye kipi, usielekee wapi, mpaka mwisho. Kiufupi, hakuna upande ambao sisi wahusu maisha yetu na sheria ya Uislamu haikuingia upande kama huo. Na katika pande ambazo leo twataka tuzipigie mfano kwamba sheria yetu imeingia upande huo, ni upande wa vitu ambavyo sisi twala ama vitu ambavyo sisi twanwa. Sheria pia imeingia katika huo upande. Katika Qur'an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, na aya hizi ni zaidi ya moja, lakini tutasoma baadhi yake. Mwenyezi Mungu atuambia, ya ayyuhar rusulu, enyi mitume, kulu minat tayyibati, kuleni vilivyo vizuri. Mwenyezi Mungu awahutubia mitume wake anaowaleta kutuongoza sisi. Enyi mitume, kuleni vilivyo vizuri, wa'malu saliha, na mutende matendo mema. Inni bima ta'maluna basir, hakika mimi inni bima ta'maluna alim, hakika mimi kwa munayoyafanya mimi ni mjuzi na yajua. Kuleni vilivyo vizuri. Nini maana ya kuleni vilivyo vizuri? Maana yake chochote ambacho kwamba ni cha haramu au cha idhuru afya yako, kitu hicho si kizuri, musile. Mwenyezi Mungu aamrisha kuliwe vilivyo vizuri, kama ambavyo hapa amewahutubia mitumi na sehemu nyingine ametuhutubia sisi, ametuzungumzia sisi Mola wetu, kama pale alipotuambia yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza wewe Mtume Muhammad, wamehalalishiwa nini wao? Yani waumini wanakujilia wewe Mtume Muhammad, halafu wanakuuliza ni vipi ambavyo sisi tumehalalishiwa katika vyakula, tueleze tuvijue. Mwenyezi Mungu ampajibu mtumi ili mtumi atupe sisi jibu hilo, tujue ni vitu gani tulivyohalalishiwa. Mwenyezi Mungu asema qul, sema ewe Mtume Muhammad, uhilla lakumut tayyibat, mumehalalishiwa vilivyo vizuri. Mitume wa Mwenyezi Mungu wameambiwa ya ayyuhar rusulu kulu minat tayyibat, kuleni vizuri. Na sisi mtumi aambiwa atuambie uhilla lakumut tayyibatu, mumehalalishiwa vilivyo vizuri. Kwa hiyo hatuna tofauti amri tuliopewa na ya manabii. Wao wamepewa amri wale vilivyo vizuri, na sisi pia tumepewa amri tule vilivyo vizuri. Na ndio maana kuna sehemu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, hakika Allah amewaamrisha waumini kwa kile kile alichowaamrisha mitume, kile kile ambacho Mwenyezi Mungu amewaamrisha mitume, hicho hicho amewaamrisha na waumini. Ni kipi hicho? Ni hiyo ya ayuha rusulu kulu minat tayyibati wa'malu saliha. Na hiyo sehemu nyingine walipoambiwa waumini na wao pia wale vilivyo vizuri. Amri ni ile ile moja kwetu sote. Sehemu nyingine Mwenyezi Mungu akatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, kuleni vilivyo vizuri katika vile tulivyowaruzuku. Watu naambia sisi waumini, vile tulivyowaruzuku nyinyi kuleni vizuri vyake, lakini pia mumshukuru Allah ikiwa kweli nyinyi mwamwabudu yeye. Kuleni vizuri na mumshukuru pia. Ndugu zangu, tumesema ni baadhi ya aya ambazo zatujulisha kwamba sheria yetu imetufafanulia wakati wa kula tule vitu gani, wakati wa kula tule vitu vipi. Ni vitu ambavyo kwamba ni vizuri, ni vitu ambavyo kwamba si vya haramu. Kwa nini tule vitu vizuri? Vya haramu tuviepuke, kwa sababu vitu vya haramu vina madhara kwa mwanadamu. Na ndio maana katika aya tuliyoisoma sasa hivi Mwenyezi Mungu alipoendelea alisema, innama harrama alaikumul maitata, Hakika si jambo lingine, Allah ameharamisha kwenu mfu, vilivyokatazwa viko. Mfu ni miongoni mwa vyakula, lakini tumekatazwa tusile, illa samaka waljarad, tumekatazwa tusile mfu. Waddama, na damu inaomwagika, addamu almasfuh, damu ya mnyama inaomwagika ama damu yako wewe mwenyewe, usitumie kitu hicho. Mwenyezi Mungu akanila kusema walahmal khinziri, na amewaharamishia nyama ya nguruwe, wama uhilla bihi lighairi llahi, mpaka mwisho wa aya. Hivi vyote ni vitu mtu aweza akasema nimepata kitu chakula, Qur'ani amwambia hicho si kizuri hicho, kwa ajili hiyo hicho ni haramu. Hauwezi wewe ukala mfu, kitu kilichokufa. Hauwezi wewe ukala damu ama ukanwa damu inayotiririka. Hauwezi wewe ukala nyama ya nguruwe. Hivi ni vitu ambavyo kwamba ni vya haramu, vajulikana, na mifano mingine mengi. Hizi ni kama kuonyesha tu ile sura. Sasa Mwenyezi Mungu alipotuwekea tule vya halali ni kwa sababu kuna vingine vina madhara kwetu, tukivitumia tutadhurika. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia hivi, nimewaharamishia. Hebu tuchukue mfano kidogo. Mwenyezi Mungu katika hii aya tulioisoma ametuambia innama harrama alaikumul maita, Mwenyezi Mungu ameharamisha juu yenu mfu, kitu kilichokufa chenyewe. Muislamu kwake kitu hicho ni haramu. Wanazuoni wasema kitu kinapokufa chenyewe hakikosi moja kati ya njia mbili, imma antakuna matat limaradhin wa illa, imma kilikufa chenyewe kwa sababu ya maradhi fulani ama illa fulani ndio kikajifia, wa imma an yakuna almautu lisababin tari, imma mauti yalisababishwa na kitu kilichozuka. Moja katika hizi mbili, hakuna ya tatu. Imma kuna maradhi yalikipata kile kitu, ikiwa ni mnyama mbuzi, ima kuna maradhi yalimpata, au kuna kitu kilizuka ndio kikamfanya ule mbuzi akafa. Sasa hebu tuzifafanue hizi sababu ndio tujue kwamba kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu madhara kinayo. Ikiwa kimekufa chenyewe kwa maradhi au illa, ile sababu ya kwanza wanasema faqad khabutha lahmuha, ikiwa hivyo nyama yake hu inakuwa ni chafu. Watalawatha bijarathimi almarad, na ile nyama yake inakuwa imepakika pakika vile virusi vya yale maradhi yalomuua. Kwa hiyo ile nyama huwa tayari, yani yale maradhi yashaingia kwenye nyama na vile virusi vilomuua huwa pia vishasambaa kwenye ile nyama. Fayukhsha, kwa sababu hiyo huwa kunaogopewa min adwaha, asije akaambukiza yule mnyama kuwaambukiza watu wengine. Wa nakli maradhiha ila alakilin, na kuyagurisha maradhi yake yawaendee walaji. Sasa mnyama anapokufa mwenyewe, sababu ikawa ni maradhi, huyo mnyama hafai, kwa sababu maradhi yale yatakuwa yashasambaa kwenye nyama. Maradhi yale, vile virusi viloyasababisha yanakuwa bado vipo kwenye mwili. Ni rahisi wewe mlaji kuambukizika ukapata maradhi yasiyojulikana. Ndio tukaambiwa mfu ni haramu. Lakini ikiwa sababu ni ile ya pili, amekufa kwa kitu kilichozuka, wanasema wa amma thania falianna almauta alfujaiya, ni kwa sababu kifo cha ghafla yaktadhi baqaa almawadi allarati fi jismiha, kifo cha ghafla bado kinajulisha kwamba vile vilivyomdhuru akafa ghafla vimo katika mwili wake, ndio maana tukaambiwa ni haramu. Kwa hiyo wewe waweza jiuliza, Mbuzi amekufa mwenyewe, kuna tatizo gani mimi nikila ile nyama? Kuna shida gani? Wanakwambia wanazuoni, Mwenyezi Mungu amekuharamishia usile kwa sababu shida ipo. Shida ni gani? Ni ikiwa alikufa mwenyewe huyo mbuzi kwa maradhi, maradhi yanaweza akakupata. Na ikiwa ni jambo la ziada lilozuka, basi yawezekana ikawa bado liko ndani ya mwili wake, wewe ukila ukadhurika. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuharamishia tusile mfu. Waislamu hatuli kitu kilichokufa chenyewe, hatuli. Mwenyezi Mungu katika aya ametaja adama, ametuharamishia damu. Wanatuambia faliqadharatihi, Mwenyezi Mungu ameiharamisha kwa sababu ya uchafu wake, wa dhararihi aidan. Waqad athbata at-tibbu alhadithu, waqad athbata at-tibbu alhadithu anna ad-dama dharrun kalmaita. Wale wafuatiliaji matibabu madaktari wa kisasa wamethibitisha kwamba damu ya dhuru kama anavyodhuru mfu mnyama aliyokufa mwenyewe. Wewe kuchukua damu ile unwe, ama damu imekutoka mahali fulani katika mwili wako ukaanza kuinwa. Kuna baadhi ya itikadi huwa ziko, mtu akikatika damu yangu isipotee, akaanza kuiramba ile ya dhuru kama inavyodhuru ule mfu. Tukaharamishiwa jambo hilo. Mwenyezi Mungu alipotuharamishia nyama ya nguruwe, ametuharamishia kwa sababu ina madhara mengi. Wanatuambia wanazuoni, faqad iktashafa al-atibba'u, hakika wamegundua matabibu, anna lahma al-khinziri yahmilu jarathima shadidat al-fatki, nyama ya nguruwe yabeba virusi ambavyo vyaharibu sana katika mwili wa mwanadamu. Kama anna almutaghadhiya min lahmi alkhinzir, kama ambavyo mtu anayekula nyama ya nguruwe yaktasibu min tibai ma yakuluhu, atachuma tabia za ule nguruwe ile nyama yake akiila. Walkhinziru fihi kathirun min atibai alkhabitha, na nguruwe ana tabia mbaya nyingi katika mwili wake. Wa ashharuha, iliyotangaa zaidi, adamu lghirati waliffa, ni kwamba nguruwe hana wivu. Alaye nyama ya nguruwe, mbali na madhara mengi yatakayomfika, na atakuwa ni mtu ambaye hana wivu. Hata akamwona mkewe, binti yake, dadake, kuna machafu pale wanafanyiwa, yeye mwenyewe ataona fresh. Ikizidi sana atatetea, atasema maisha yake mwenyewe atajua mwenyewe, ama atasema dunia imeendelea bana, kila mtu atabeba msalaba wake. Wivu utaondoka. Sasa Mwenyezi Mungu kutuharamishia vitu kama hivi ni kwa sababu kuna hikma nyingi ambazo sisi hatuzijui. Alipotuhalalishia vitu vingine vizuri vizuri, ni kwa sababu ndivyo vinavyofaa kutumika ndani ya miili yetu. Ndugu zangu, kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni gani? Kazi ya Mtume ni kuja kutuongoza sisi na kutuamrisha mema, kutukataza maovu na kutujulisha vitu vizuri ni vipi tu vile na vitu vibaya ni vipi tuviepuke. Ndio kazi ya Mtume. Mtume hakuja tu kutuambia haya jamaa ingine katika Uislamu, la, pia alikuwa na jukumu la kutujulisha hichi ni kizuri kuleni, hichi ni kibaya msile, hichi ni kizuri tumieni, hichi kina madhara msitumie. Ni katika kazi za Mtume. Nenda kasome katika Suratul A'raf, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fi at-taurati wal-injil. Kisha huyo mtume aliyetajwa, ya'muruhum bil ma'rufi, anawaamrisha wao kutenda mema, wayanhahum anil munkar, yuwakataza wao kufanya mambo ya munkar. Ndio kazi ya mtume, kutuamrisha mema, kutukataza munkar.
Wayuhillu lahumut tayyibat, yuwawahalalishia wao vilivyo vizuri. Wayuharrimu alaihimul khaba'ith, na yuwaharamishia wao vilivyo vichafu. Ndiyo kazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa kama hii ni kazi ya Mtume, je, alitujulisha vitu vyote ambavyo vina faida kwetu ni vizuri, ama kuna vitu vingine ambavyo labda vimezuka jana na leo, wakati wa Mtume havikukuweko, vitu hivyo vitakuwa bado hatujui viko upande gani? Ikiwa kazi ya Mtume ni kutujulisha vilivyo vizuri, je, alitujulisha vyote? Ikiwa kazi ya Mtume ni kutukataza vilivyo vibaya, je, ametukataza vyote? Naam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametujulisha vizuri vyote na ametujulisha vibaya vyote. Na ushahidi wa hayo ni neno fupi la Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema la dharara wala dhirara. Kwa sababu tukisema Mtume ametujulisha vizuri vyote, wengine wataanza yale maneno yale, ehe, tuonyeshe wapi ametujulisha kuhusu sijui custard, wapi ametuonyesha kuhusu chipsi, wapi mtu atataka asikie jina lintajwa ndo aseme aha, antujulisha kweli. Hapana, mambo hayaendi hivyo. Mtume ametujulisha vizuri vyote na vibaya vyote kupitia hii hadithi fupi aliyoitumia akasema la dharara wala dhirar. Vizuri vyote viko humu ndani na vibaya vyote viko humu ndani. Wanazuoni hadithi hii katika kuisifu ili ijulikane namna gani imebeba kila kizuri na kila kibaya, wana maneno mengi waliosema, miongoni mwayo ni haya yanayosema hadha alhadithu, hadithi hii tuloisoma, huwa qa'idatun adhimatun inda ahli alilmi, ni msingi mkubwa kwa watu wenye elimu. Maa qisari alfadhihi, pamoja na kwamba hii hadithi maneno yake ni kidogo, wakhtisari kalimatihi, vilma vyake ni vifupi, illa annahu, isipokuwa ni kwamba hadithi hiyo yashtamilu ala qawaida, imekusanya misingi ya kila kitu. Walaisa ala qaidatin wahida, haijakusanya msingi mmoja. Wa huwa, hadithi hiyo ndugu zangu, yadkhulu fi kathirin min alahkami alshar'iyya, yaingia katika hukumu za kisheria nyingi. Wewe ukisikia maneno kidogo tu, la dharara, neno la kwanza, wala dhirara, lakini wanazuoni wakwambia hadithi hii yaingia katika hukumu za kisheria nyingi. Wayubayinu siyaja almuhkam alladhi banathu ash-shari'atu lidhamani masalih an-nas, yabainisha hadithi hii mfumo uliodhibitiwa ambao sheria umeuweka mfumo huo kwa ajili ya kudhamini maslahi ya watu wote, fil ajili wal ajil, maslahi ya sasa na yatakayokuja baadaye. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo kwamba yatujulisha kwamba haufai kutumia chochote ambacho ni kibaya, bali wafundishwa kutumia kila ambacho kwamba ni kizuri. Hayo yatoka katika hii hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna watu kitu chochote ukiwaambia ukwambia andiko. Kuna watu wako namna hiyo. Hata yuko ule mwingine alinifurahisha, ameingia msikitini akaenda kule chooni, msikiti mmoja huko. Alipotoka chooni, kuna ile sehemu ya kuosha miguu ile kwa ajili ya najisi iliyorukaruka katika miguu, sio? Alafu ndio utoke huku ili usitoke na ile najisi. Misikiti yote hujengwa kijisehemu kidogo hivi kwa mfereji, kutoka chooni oshe maguu pale. Yeye akitoka chooni Akakuta mifereji imejaa watu tele watawadha. Akaona kwenda kufunga foleni nisubiri mtu amalize ndo mimi swala yanipita. Hapo hapo kwa kuosha maguu mwenyewe akaanza kufanya nini? Akaanza kutawadha. Sasa na wanaotoka chooni wengi wakawa wamemsimamia nyuma kwa sababu ya tawadha polepole. Wanamwambia hapa si mahali pa kutawadha, hapa mahali pa kuosha maguu, kutawadha ni kule, ushaosha maguu tupishe. Yeye hajibu lolote, huwageukia akamwambia nipe aya, alafu mwenye huyo akaendelea kutawadha. Ataka aya kwamba pale mahala hapakujengwa kwa ajili ya watu kutawadha, pamejengwa watu waoshe maguu. Ataka andiko la kuthibitisha hapa mahala pa kuosha nini hapa maguu peke yake. Jamaa bado walalamika, bana time zaenda, nenda kule tuoshe maguu. Waambia nipe aya basi. Sasa kuna watu wako namna hiyo, ukiwaambia hichi kitu si kizuri, wakwambia nipe aya, nipe hadithi. Hakuna kitu kibaya isipokuwa chengia katika hii hadithi, na hakuna kitu kizuri isipokuwa chengia katika hii hadithi. Nini maana ya hadithi? La dharara wala dhirara, maana yake nini? Wanasema anna al-insana la yajuzu lahu an yadhurra binafsihi wala bighairihi. Maana yake ni kwamba mwanadamu hafai kujidhuru yeye wala kumdhuru mtu mwingine. Khalas, maneno yameisha. Kila unachotaka kukitumia cha kudhuru wewe, naam, cha nidhuru ni haramu, ndio kibaya hicho. Unachotaka kufanya cha kudhuru wewe, naam, cha nidhuru, ndio kibaya hicho, ni haramu. Hakinidhuru mimi, cha dhuru mtu mwingine ni haramu pia, kwa sababu hudhuriki wewe, lakini yadhurika mtu mwingine. Mtume akatuwekea maneno mafupi, la dharara wala dhirar. Kwa hiyo mali yako ambayo ni yako wewe ni haramu kuitumia katika namna ambayo wajidhuru mwenyewe, ni haramu. Haufai kuyatumia mali yako kwa namna ya kujidhuru. Haufai kufanya jambo la wadhuru watoto wako. Haufai kufanya jambo la wadhuru watoto wa majirani zako. Haufai kufanya jambo la udhuru mwili wako. Chochote ambacho cha kudhuru ndio hicho ambacho hakifai, au cha dhuru mwingine ndio hicho hicho hakifai. Sasa wewe mwenyewe ndio wakaa waanza kuviingiza vitu humu ndani. Kitu fulani mimi cha nidhuru hakifai, cha dhuru watu pia hakifai. Kitu fulani cha leta madhara katika mwili wangu, cha leta madhara katika mali yangu, na namna hiyo. Mtume atuambia la dharara wala dhirar. Ndugu zangu Waislamu, nafikiri kuanzia nilipoanza kuyazungumza haya kuna namna fulani ya maswali ni wapi tunakoelekea katika maudhui yetu haya. Katika hizi siku chache kumekuwa na mvutano katika kaunti yetu ya Mombasa ambao umepata umaarufu mvutano huo Kenya nzima na nje ya Kenya labda. Mvutano wa kuhusu mgokaa. Je, ni sawa ulivyoamuliwa kwamba watu kupandishiwa ushuru na kadhalika? Kuna huu mvutano waendelea na sote twaujua, ambao kwamba umechangiwa na gavana wetu wa Mombasa kwamba haya mambo lazima sasa yaekewe mpaka. Akaanza kwa kupandisha ushuru. Hapa palipopandishwa ushuru kwa sababu ya kuchunguzwa ule mti ukaonekana na madhara mengi kabisa, madhara ambayo tulishawahi kuyaeleza katika msikiti wetu huu, katika kiti hichi, madhara ambayo hayafichiki, yako wazi, ikiwemo kathratul kalam. Mlaji usiulize namna atakavyokuwa mropokaji na maneno mengi. Yule mlaji miraa ama mgokaa atakuwa mropokaji ajabu, aongea tu, ikiwemo Qillatul adab, uchache wa adabu, yanamfanya mtu anakuwa hana adabu, hana heshima, hatojua mtu mzima, hatojua mtu ambaye ni mzazi, anaweza akafanya mambo ya ukosefu wa adabu hadharani bila kujali, kwa sababu ya hiyo miti. Ikiwemo qillatul haya, kupunguza haya, yanamfanya mtu haoni haya kufanya baadhi ya mambo. Kuna mambo kabla ale alikuwa hawezi kuyafanya, baada ya kula atajishtukizia hayo mambo aweza kuyafanya. Ikiwemo sualu nas, kuombaomba watu kwa ajili mtu akatekeleze lile jambo lake. Bana nisaidie na 20, kumbe atakwenda kununua PK. Bana nisaidie na 50, kumbe atakwenda kununua kipakti. Bana nisaidie, kumbe atakwenda kununua maji. Kuomba watu kwa ajili mtu atekeleze ile uraibu wake. Ikiwemo tadhii'ul huquq, kupoteza haki nyingi. Watoto watakuwa tabu kulipiwa ma school fees, mara sijui hizi zimetiwa katika kitu gani. Hata siku moja napita mahala nikamsikia mume alalamika kuhusu mke asubuhi. Kuna mahali mwenyewe napita naelekea, amwambia, alalamika mume asema, mimi natuma matumizi, mimi naacha pesa, watoto walishwa chapati na maharagwe za kibandani, chapati na surwa. Mama yuko busy, time ya kusema tengea jikoni apikie hamna. Akiketi kupika akande unga, sijui ufure kitu gani, sijui chapati, ataanza saa ngapi kujipodoa akaye atafune? Wallahi napita namsikia mume yualalamika, asema mimi natuma pesa na acha pesa, watoto huenda kulishwa vibandani kwa sababu mke yuko busy na time yake ya kwenda kuketi katika baraza na wanawake wenzake, wale mgokaa ama wale miraa. Kupoteza haki za mfano kama huo. Usiulize na sisi mababa, pasilipo fi, pasilipo ada, madeni chungu zima na kadhalika. Ikiwemo kathratu talaq, talaka kuwa nyingi, kwa sababu yafika mahali mwanamume ni mulghatun la amala lahu min al-i'rab, hafanyi kazi, kumelala, network imezima, hakuna data. Sasa atakwenda kufanya nini kule ndani ya nyumba? Talaka zinakuwa nyingi, ikiwemo qillatu naumi wa kathratu sahar, kulala kidogo, kukesha sana, na sio kukesha kwa ibada, ni kukesha kwa kula hayo majani na huo mti. Ikiwemo rahnu nisai dhahab, wanawake kufikia kuweka rehani dhahabu zao, kuweka rehani mapambo yao, ili mradi wapate hivyo vitu ende wakale. Haya tuliyazungumza siku za nyuma, tukayabainisha kwamba hivi vitu havifai, hivi vitu ni makosa, vina madhara. Sasa sisi hatuko katika kuvizungumza hivi vitu leo, tushazungumza, tushamaliza. Sisi tuko katika baada ya gavana wetu kuja na yale, kuna baadhi ya watumiaji lile jambo limewauma, wakaanza kutoa clip ndogo ndogo wakisema pesa nzetu, watu ingilia nini? Ikiwa ninakwenda kufanya kazi nikapata jasho langu, ikiwa ninakula mimi ni starehe yangu, si ndivyo hivyo? Wewe ya kuhusu nini? Acha uingie wewe, usile, walaji waache waendelee kufanya nini? Aendelee kula. Kuna maneno kama haya na vitisho, tunkupa kura, sijui ukifanya hivyo wewe utaona mwaka, sijui 2027, sijui hatukupi sisi ndo tulokuweka hapo, na kadhalika na kadhalika. Ndugu zangu, majibu yetu katika maneno haya ndicho tulichokikusudia kabisa. Je, ni kweli kwamba pesa nzako usingililiwe? Je, ni kweli kwamba hiyo ni starehe yako usingililiwe? Hapana, si kweli. Lazima uingililiwe hata kama pesa nzako. Nani aliyokuambia kwamba ukiwa na pesa kwa wewe hufai kuingililiwa kwa kuwa wewe pesa nzako? Utaingililiwa. Sheria lazima ikuandame. Hauwezi kwa kuwa una pesa uende ukanunue bunduki watembea ukishutu watu, hutoingililiwe. Kwani pesa zangu bana, bunduki neno mwenyewe kwa pesa zangu, watembea ukishoot shoot juu tu, Ukiulizwa usema hakuna kitu, utaingililiwa hata kama pesa zako. Pesa zako kweli ndio uende ukalewe upite na kutukana watu mahali, utaingililiwa. Hakuna ya kwamba ati pesa zangu sitaki kuingililiwa, utaingililiwa alhabib. Kwa nini? Kwa sababu twaishi katika sheria mbili, ya nchi na sheria ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Sheria ya nchi itakuingililia na sheria ya Allah pia itafanya nini? Itakuingililia. Hauwezi kuachwa kwa kuwa eti pesa zako niacheni nitumie. Kitu hicho hakuna. Bali kuna faida ambao wanazuoni wameiongeza. Wanasema mtu anayedai pesa zangu niko huru naweza fanya nitakalo, wanasema huu ni urongo kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, wewe hauko huru kufanya utakalo, wewe ni mtumwa. Chagua, ima uwe mtumwa wa Allah ufanye yale ambayo Allah yayataka, ama uwe mtumwa wa matamanio ya nafsi yako ufanye vile ambavyo nafsi yako yataka. Chagua moja. Wewe ni mtumwa tu ala kulli hal, kivyo vyote wewe watumika. Ima uchague kumtumikia Mungu ama uchague kuitumikia nafsi yako. Ukichagua kumtumikia Mungu utaacha kutumia hivyo vitu, ukichagua kuitumikia nafsi yako ndio utakwenda ukatumie. Kwa hiyo kwamba uko huru wafanya utakalo, hauko huru, wewe ni mtumwa ima wa Allah ama wa nafsi yako. Wengi huchagua kuwa watumwa wa nafsi zao kuliko kuwa watumwa wa nani? Wa Allahu subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, hauko huru wewe kwa sababu wajidhuru, na Muislamu hafai kujidhuru wala hafai kudhuru mtu mwingine. Na miongoni mwa kudhuru mtu mwingine ni kwamba pale ulipoketi wewe wafanya wastarehe, huwa kuinuka hutaki, waona ile nini ile itapotea, itwaje sijui, ile itapotea ile raha nafikiri ya kula. Mtu huangalia mtoto akamtuma, sio nenda kanunulie. Yule mtoto akienda kinunua, madhara ndo hayo, waanza kumpractice polepole namna ya kushika pesa na kwenda dukani na kuona anavyopimiwa na kukuletea wewe. Kesho hatakwenda kukununulia tena wewe, atakwenda kujinunulia yeye mwenyewe. Wewe umemdhuru yule mtoto. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu asema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, mal'unun, amelaaniwa, man dharra mu'minan au makara bihi, yoyote atakayemdhuru mu'min au atakayemfanyia vitimbi, mtu huyo amelaaniwa. Na katika mambo yaliyoshangaza ni watu kutoka na kutaka kufanya maandamano, ati sijui watu wa Mombasa tutazuilia chakula. Wale hata si wazima wa akili, kana kwamba chakula hutoa wao, ndio wakajiambia tutazuilia chakula. Aliwaambia chakula toa wale wao nani? Nani aliwaambia wao ndio wanaotoa chakula mpaka waseme tutazuilia chakula? Wao na sisi sote anayeturuzuku ni nani? Allah. Na kama hawaamini wazuie Kenya nzima, maadam bado uhai wetu upo, tutakula na tutalala. Lakini Allah awe hataki, walete malori na malori, si Mwenyezi Mungu hataki, haziwezi kuingia kwetu, kutatokea kila sababu kwetu hazifiki, kwa sababu anayetoa riziki ni nani? Allahu tabaraka wa taala, si wao. Na wakae wazuie, wakatae, tutaishi na wabakie nazo. Ati tutagurisha soko la Mtwapa, gurisheni, shida iko wapi? Ndugu zangu Waislamu, ni makosa kujidhuru ama kumdhuru mwingine. Na ikiwa wewe mlaji waona kwamba haudhuriki, basi hakikisha kwamba kuna watu ambao wadhurika, na hata wewe wadhurika, lakini hujui, walika kidogo kidogo. Huwa tunasema fainali ni uzeeni, si ndio? Kwa hiyo wadhurika taratibu, utagundua kiasi siku zinavyosonga, utagundua wewe ulikuwa wadhurika. Kudhuru wengine ni pale wao waliposema kuna wasomesha watoto sijui na kitu gani. Kwetu huku kuharibika watoto wangapi? Wallahi, na mimi niko hapa ndani ya msikiti, Mimi nawajua watoto waliochizika, watoto walioingiwa na wazimu, na wajua zaidi ya watoto wanne. Wengine ni vijana tumekulia pamoja, tumecheza mpira pamoja, ni machizi hivi sasa, wako barabarani watembea. Wallahi na hapa chanzo na asli ni ulaji wa mgokaa uliopitiliza. Sasa baada ya haya, ambaye kwamba mwenyewe bado aendelea ataka na aendelee, lakini ajue Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa kazi zake ni kuja kutujulisha vizuri ni vipi tu vile na vibaya ni vipi tujiepushe navyo. Na miongoni mwa vibaya vya kujiepusha navyo ni kitu kinachoitwa mraa na kitu kinachoitwa nini? Mgoka. Hivi vitu ni vibaya, ni vibaya, ni vibaya. Lau kwawezekaniwa, sio apandishe ushuru tu, apige marufuku kabisa liwalo na liwe, apige marufuku, hatutaki, ipitishe bunge la kaunti kwamba hakuna hichi kitu. Lakini kwa sababu kwa upande mwingine pia huwa kuna na masiasa, kuna na manini, basi iwe vile itakavyo. Lakini twamuomba Mwenyezi Mungu ajalie siku katika masiku uharamishwe, ikiwezekana Kenya nzima, kwa sababu ni kitu kinachodhuru. Ndugu zangu Waislamu, hatukuyasema haya isipokuwa ni kwa ajili ya kuzindusha kwa wale wanaoona pesa zetu tutafanya tutakalo, wajue kwamba pesa nzao, lakini hawawezi kufanya watakalo kwa sababu kuna sheria ya Mwenyezi Mungu ambayo yawaandama. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wala afwa minkum.